Kizibo sasa hivi Baba Karobo anamfukuza bila hata huruma. Haijalishi kwamba yapi yametokea, nini kimejili, lakini lazima waweze kumfukuza. Huenda ukawa miongoni mwa watu ambao haufahamu kabisa kwa nini Baba Karobo anamfukuza, ukawa hujui je, kwa nini kamfukuza na ilikuwaje kuwaje, wakati tuweza kupewa taarifa kwamba wameelekea kule kijijini, yani kwenda kumzika mama yake. Wakati huo ambapo taarifa zilipokuja au kile kipindi ambacho tuliweza kuona moja kwa moja wakati Sonia anamleta Karobo pale nyumbani, tuliweza kuambiwa kwamba wameenda kijijini. Sasa imekuwaje kuwaje tu from nowhere anamfukuza hapo? Basi huenda hilo ni swali kubwa sana. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network ya pekee ambao unatazama uchambuzi kwa kina. Sasa tukuzungumzia mambo mengi kweli kweli. Kitu cha msingi ni kwamba hakikisha kama ni miongoni au kama ni mara yako ya kwanza kuweza kufika hapa, basi hakikisha unakuwa na sisi kubonyeza neno subscribe kwa ishara ya upendo kama kweli unaipenda na kuikubali tamthilia hii. Basi moja kwa moja tuweze kutazama uchambuzi, lakini pia advantage kubwa sana ni kukufahamisha yale ambayo yanayokwenda kujiri hasa katika hatua inayofuata. Kwanza kabisa nyumbani kwa kina pale nyumbani kwa Mdoli na Baba Karobo kuna mgeni, yani pale dada wa kazi. Sasa huyu dada wa kazi pia ana matimbwili mengi kweli kweli ambayo utapata kuyaona, vitu vingi sana utaviona. Ukiachana hao ni kwamba tuliweza kuona sasa hapa labda swala zima la Baba Karobo pamoja na mama yake kuweza kunanii, acha tuliweke mwishoni ili kusudi niweze kukwambia zaidi kwa kina kuhusiana na kile ambacho kinachokwenda kutokea. Sasa tuzungumzie moja kwa moja swala zima la Sonia kuweza kumpeleka pale. Maisha yake ni yapi kwa sasa yanayokwenda kujili? Kwa sasa hivi, kwa hii tunayoongelea ni kwamba kwa sasa ameshashinda, tuseme kwa asilimia kubwa, kaona kwa asilimia kubwa kwa sasa hivi amekuwa ni mwanamke ambaye hana lolote. Hata kama akidanganya kwamba aidha ana kazi ana nini, lakini mwisho wa siku Kisoda amekuwa akimnyosha, akihakikisha kwamba anamnyosha kabisa na anamwambia kwamba asije akamalizia hasira zake. Ama hakika hii ni hatari. Kwa hivyo kwa sasa ni kwamba kiboko ya huyu mama Karobo ambaye ni Sonia, kiboko yake ni Kisoda. Hana pa kusema, hana la kufurukuta. Hiyo ndio balaa zaidi. Basi kama nilivyokujuza, hakikisha unabonyeza neno subscribe kisha tuweze kuendelea makini. Sasa tumeweza kuona pia kwa upande wa Nasra kule, lakini pia pamoja na Fasheni walikuwa akiwaza sana. Mwamba alikuwa akiumia, akiwaza kweli kweli mambo mengi kweli kweli, akipata machozi, japokuwa amekuwa na mawazo kweli kweli, hasa akiangalia ni kwamba kuna mshikaji wake yule ambaye ni Lufa, ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana, na huenda akawa ni miongoni mwa watu ambao walipiga naye madili mengi, lakini mwisho wa siku ndio imekuwa hivyo. Hali ndio ilivyo, yani mambo ndio yako hivyo. Ama hakika hii ni hatari zaidi. Ama hakika hii ni noma ukijaribu kuangalia kwa namna jinsi ambavyo mambo yanavyokwenda. Kwa hivyo kwa namna hiyo sasa hii inamaanisha kwamba kwa jinsi ilivyo au mambo yanavyokwenda ni kwamba Fasheni kwa sasa inabidi aweze kuona namna gani atakavyofanya, lakini itabidi aishi namna hiyo hiyo kama walivyokuwa akiishi pale, kama walivyopishana pale, basi inabidi life liweze kuwa hivyo la kigumu. Yani kama hivyo basi ndo hivyo, kama ndo hivyo, kama ndo hivyo. Basi na imani kubwa huenda ikawa ni mambo yapo vizuri. Sasa kuna kitu kimoja lakini kabla tujafika mbali niweze kukizungumzia. Kwa sasa tamthilia hii inaelekea ukingoni kwa sababu hadi hivi sasa tayari ipo episode ya 101 na haikuwa dhumuni au lengo iweze kufika hadi huku kutokana na mambo ambayo hayako sawa. Ndio maana ukijaribu kuitazama kwa sasa hivi haina matukio mengi mengi sana ambayo yanachukua take time au yanafikirisha sana. Naweza nikaongea Kiingereza hapo nikasema that's why inakuwa namna hii hivyo kwamba movie ipo ukingoni na inakaribia kutamatika. Sasa wakati inaelekea kutamatika ni kwamba kunakuwa na mambo mengi sana, lakini kitu cha msingi ni kwamba pia kunahitajika wahusika au watazamaji wenyewe waweze kudondosha maoni yao kuhusiana na kile kinachoendelea, kwamba je, watamani movie iweze kuendelea tu iendelee iendelee hadi episode ya 150 na kitu huko, au itamatike tu sasa hivi mapema. Yapi ambao unao ya kuzungumza kwa upande wako? Nikusii uhakikisha unabonyeza neno subscribe kisha dondosha maoni yako hapo chini kwa upande wako ni kipi ambacho unachokiona. Sasa lakini tumeona kwamba Mdogo Mkumbi pia maisha safi safi, sasa hivi mambo yanakwenda vizuri, lakini pia tumeweza kuona mambo mengi sana yakijiri. Sasa wakati huo sini inaanza, Baba Karobo amerudi na anamkuta pale, anasema Juani aweze kuelekea kulala. Sasa wakati Juani anaelekea ameambiwa akalale, hapo hapo ndipo ambapo Kizibo anakuja. Sasa wakati Kizibo anakuja ni kwamba kuna mambo mengi ambayo yamejiri. Sasa ilikuwaje kwanza? Kabla yote kwanza ile siku Waliweza kuelekea na taarifa zilikuja kwamba ilikuwa ni mpango ambao wamepanga kwamba kuna msiba, lakini mwisho wa siku ilikuwa ni triki ambazo sio, haziko sawa. Kwa hivyo wakati ule, wakati hayo yanajiri, ikabidi waweze kuona namna itakavyofanyika, ndio ilivyofanyika vile. Lakini mwisho wa siku sasa imeonekana kwamba kuna vitu ambavyo haviko sawa. Maana yake ni kwamba ndio maana ulikijaribu kuona ni kwamba Kizibo alikuwa anataka kusema neno, Baba Karobo akamkataza. Je, unalijua hilo neno ni neno lipi? Alikuwa anataka kuweza kuomba msamaha kwa kile kilichojiri. Kwa sasa hivi ameona ni triki tu aweze kuitumia kuweza kuona namna gani itakavyokuwa. Ndio maana Baba Karobo kwa sasa hivi hataki kabisa kuwa na huruma, kwa sababu anajua huyu mwanamke ni hatari sana, zaidi ya hatari, kwa sababu anajua ama hakika hapa ni noma noma. Sasa ni kipi ambacho kinachokwenda kujiri kwa sasa hivi? Maisha ya Baba Karobo yanakuwa ni tofauti kabisa na zamani, kwa sababu ameona sasa watu wanataka kumzoea, sasa anajaribu kuenda huko sasa. Lakini tukirejea kuna vitu vingi sana ambavyo viko nyuma, kwa sababu hadi hapa tuna muda mrefu sana hatujamuona mganga, pia Mustafa hatujamuona kama muda fulani hivi kama wote hao. Lakini pia wengine ambao hatujaona muda mrefu ni Kisuzio. Kisuzio hatujamuona, alikuwa na mpango mkubwa sana wa kuweza kuwa na Baba Karobo, na mara mwisho tulimuona akiongea, akipiga simu pamoja na yule ambaye ni walikuwa alimpigia simu pamoja na Kizibo. Sasa na imani kubwa na maswali mengi sana. Dondosha maswali yako hapo chini alafu kisha tutayajibu. Dondosha maswali hapo chini alafu kisha tutajibu, alafu kisha tukutane muda saa mwingine. Asante kwa kuwa na mimi. The content on this channel is created for educational, informational, commentary and entertainment purpose only. So please note that this is not an original video or episode. It just analyzes and review of some episode in our series. This video doesn't aim at distorting you or deceiving anybody to believe that this is an original episode. So our aim is to analyze on some parts of the previous episode and give prediction on what is going on to happen in the next episode. Always we consider YouTube community rules. In case you want to see original video, please visit the mentioned channel below in the description of this video. Also, copyright use disclaimer. This video is for entertainment purpose only. Copyright disclaimer under section of 107 of the Copyright Act of 1976. Allowance is made for fair use for purposes such as criticism, commentary, news reporting, scholarship and research. Fair use is a use permitted by copyright statute that might otherwise be infringed. Non-profit education or personal use tips balance is favor of fair use. Note that we make a video to influence people to watch original movies, which are truly hidden gems to entertain people. This video is all about explaining the movie from our own point of view. For explanation, we have used most of the video clips from the movie for better understanding. For video clips, all credit go to the movie owner. Any footage in this video has only been used to communicate a message which will be understandable to the audience. According to my knowledge, it is fair use under the review and commentary section. We do not plan to violate any rights. Our video is not aiming on distorting the original video. Mke wa Mkumbi amefika rasmi nyumbani kwa Baba Karobo pamoja na Mdoli. Ikumbuke kuwa aliahidi kwamba anataka kuweza kumwangamiza kabisa Mdoli. Sasa je, amekwenda kumwangamiza? Lakini kumbuka mambo ni mengi kweli kweli. Kumbuka pia Sonia ameweza kupewa masaa 12 aweze kuhakikisha anampeleka Karobo nyumbani pale ambapo atawakuta. Lakini pia kwa upande mwingine wa Captain Madevu, Mr. Hansi pia ameweza kuokota dodo chini ya mnazi, ambapo kumbuka kwa upande wa Kizibo Kwa sasa anawaza sana, hana pa kwenda na mawazo sana. Kwa hivyo Mr. Madevu inabidi aweze kumchukua na kuweza kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo hapo ikimaanisha kwamba tayari Kizibo anakwenda kupata virusi vya ukimwi. Lakini pia swala lingine pia ambalo lipo ni la moto sana ni upande wa adhabu ambayo kwa sasa inabidi aweze kuipata huyu ambaye ni Kisoda kwa sababu kavunja sheria. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa utapata nafasi ya kutazama uchambuzi kwa kina yote hayo niliyokujuza na kufahamisha hapa. Hasa nikikufahamisha ni kipi kinachokwenda kujiri, lakini pia tukizungumza kiundani zaidi kuhusiana na kile kinachojiri. Kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network na siku zote hapa huwa tunazungumzia kuhusiana na movie, hasa tukiangazia matukio ambayo yanakuwa yanajiri, lakini pia tukijaribu kutafakari mambo mengi kwelikweli. Hapa ni uchambuzi, lakini pia movie kamili inapatikana kwenye channel ya Baba Juani ambayo ipo hapa hapa YouTube, lakini hapa Bongo Movie Network huwa unatazama uchambuzi. Basi nikualike tuanze moja kwa moja. Kama tulivyoona mwanzoni kabisa ni kwamba tulivyoishia pale, ni kweli hapo nani Karobo alifungua kabisa ile nani ile nafungua ile kufuli. Kwa hivyo hii ikimaanisha baada ya kufungua ile kufuli waliweza kudondoka chini wote. Basi baada ya hapo ni kwamba dawa zote zinakuwa zimeisha kabisa. Sasa ni wakati ambao pia baada ya kudondoka pale, basi ilibidi aweze kumfunga kamba kwa sababu kavunja masharti, yani karibu kabisa kwamba alielekezwa asiweze kufungua na mamake, lakini akakataa. Kwa hivyo inabidi mamake aweze kumfunga kamba, kisha akampigia mganga. Lakini cha ajabu sasa ni kwamba wakati anafanya jukumu lake ndipo ambapo nani huyu ambaye ni Kisoda aliweza kutokea. Sasa hakutaka aweze kuonekana kutokana na picha yake, labda angeonekana, hii ingeleta shida sana, hasa kwa upande wa huyu mama Karobo ambaye ni Sonia. Hakutaka aweze kuonekana. Kwa hivyo alichokifanya ni kwamba aliamua kuweza kuchukua uso na kila kitu vya Kimbulu, lakini akasahau kwamba Kimbulu aliweza kupewa adhabu, aliweza kufungiwa. Kwa hivyo kutegemeana na hiyo basi ikamfanya aweze kuitwa kwenye kilingi rasmi, waweze kuitwa kwenye loko, waweze kuambiwa adhabu yao kwamba ameweza kufanya makosa makubwa sana. Japokuwa ameweza kupongezwa kwamba anafanya vizuri na anajitahidi sana, lakini shida ni kwamba amevunja masharti aliyoambiwa, aliweza kuambiwa kwa sasa wasimtumie kabisa huyo ambaye ni Kimbulu, lakini wameweza kufanya hivyo. Kwa hivyo inabidi pia huyo ambaye ni Kisoda aweze kupewa adhabu yake, halafu Kimbulu aweze kutoka nje. Kwa hivyo Kimbulu pia itabidi aweze kuvaa uso wa huyu ambaye ni Kisoda. Kwa hivyo hapo mambo ni mengi kweli kweli na ni hatari zaidi, na mambo yanazidi kuwa moto. Sasa kwa upande wa yale ambayo yanayojiri ni kwamba hapa sasa huenda ukanajiuliza kwamba ni kipi kitakachojiri. Hapa linalokwenda kujiri ni kwamba Sonia kwa sasa hana la kufanya, ameweza kushikwa kweli kweli panapouma kwa sababu hana la kufanya, na hapo baada ya hapo itabidi aweze kujitafakari na kuona kwamba hii vita sasa anakwenda kushindwa kutokana na namna jinsi mambo yanavyoenda. Lakini usisahau kuwa mambo ni mengi kweli kweli. Tukija katika sini nyingine kwa upande wa Baba Karobo, hasa tukiangazia jinsi gani ilivyo kwa sasa, maisha ni mazuri na ni matamu kweli kweli, hasa ukijaribu kuona jinsi wanavyoenjoy na nini wanafurahia, mambo ni matamu kweli. Basi hapo tutaendelea. Katika issue moja ambao tumeweza kuishuhudia ni kwamba Kizibo sasa hivi anatangatanga sana, anazunguka na mawazo sana, anatamani hata aweze kugongwa ili kusudi aweze kufariki. Kwa hivyo wakati anapita ni pale ni kwamba huyu ambaye ni Captain Madevu, kumbuka Madevu ameshaokoka, lakini sasa kumbuka vitu vyake siku zote amekuwa akikutana navyo. Sasa Madevu anakuja hapo. Sasa wakati atakapokuja hapo huwa ameongea, itabidi aweze kumpeleka. Baada ya kumpeleka ni kwamba kuna siku moja atakuja kukutana na Sonia pia. Hapo mambo yaweze kuwa mengi kweli kweli, yaweze kuvurugika. Kwa hivyo katika hicho kijiji ambacho wanaishi wakina Baba Karobo, kwa hivyo mambo ndio yanayoendelea hayo. Sasa ni mambo ni moto. Lakini ni muda sana hatujapata habari kuhusiana na kipi kinachoendelea kuhusiana na Fasheni pamoja na yule binti wake ambaye ni Nasra. Hatujui ni kipi kinachoendelea kwa sasa. Je, wameachana? Wataachana? Mbona sasa Fasheni anajielewa, lakini issue ni kwamba kaingia kwenye mapenzi na mtoto mwingine kabisa. Hii ikimaanisha kwamba mambo ni mapya kabisa na mambo ni moto kweli kweli. Sasa katika issue hiyo ni kwamba tukimaliza ni kwamba tutegemee kabisa maisha mapya ambayo yanakwenda kuja, hasa kwa upande wa Captain Madevu pamoja na Kizibo ambao hao wanakwenda kuishi sasa. Lakini pia kwa issue nyingine ni kwamba hasa tukiangazia sasa moja kwa moja, moja kati ya tukio ambalo kwa upande wangu limeniumiza, lakini hapo kuna funzo la kujifunza ni Jaisani ambapo kwa sasa anapoishi pale. Hiyo ni kawaida sana kwa sasa.
Kwenye maisha haijalishi umepitia nini, lakini unapoishi kwenye watu basi huwa wanatake advantage na kukuona kwamba basi wewe inabidi waweze kukutesa kwa sababu aidha hauna thamani kutokana na namna jinsi ambavyo kwa muda huo umepata matatizo na hauoni msaada mwingine, hasa kwa namna jinsi ambavyo ilivyo. Kwa hivyo pindi binadamu anapoona hauna msaada mwingine kabisa wa kukimbilia, kwa hivyo anaona ni wakati wa yeye kukufedhehesha, yani kukutumia pia, lakini kukufanyia kile kitu ambacho kwa yeye anakiona ni sahihi, japokuwa hata kama sio ni sahihi, lakini yeye ataona ni sahihi kufanya hivyo. Kwa hivyo alichokifanya Lemi sio kitu kizuri sana. Kama ni miongoni mwa watu tunatazama hapa, basi inabidi pia waweze kujifunza na kuweza kuona kwamba kitu kilichofanyika hapo sio kizuri kiukweli, kutokana na namna ambavyo kwenye maisha yenyewe ndio haya haya. Kwa hivyo unavyomfanyia binadamu mwenzako hivyo, bila shaka unakuwa huijui kesho itakuwaje, kesho itakuwaje. Basi hilo ni jambo pia ambalo inabidi uweze kujifunza. Basi kwa sasa niseme sasa tuje katika upande wa mwisho. Sasa sini ya mwisho ni kwamba tumeweza kuona kwamba mke wa baba mdogo Mkumbi ameweza kuja, na ni baada ya varangati la kule nyumbani kwake, familia yake Mkumbi inamchanganya sana. Sasa kuna kitu cha kunoti hapa, kama ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukifuatilia hapa siku zote nimekuwa nikiwafahamisha, kuna uchambuzi mmoja nilikufahamisha kwamba inabidi uweze kunoti, lakini pia hapa ndio tunaunganisha. Nilikwambia kwamba sasa huyu ambaye ni mke wa Mkumbi anachokitaka ni kitu kimoja tu. Anachokitaka yeye ni kuweza kuhakikisha anazichukua hizo mali, kwa sababu anaona kwamba, kwa sababu huu ulikuwa ni mpango ambao walipanga yeye na mume wake mapema kabisa. Lakini sasa baada ya mume wake kushindwa, kaona sasa kwa nini kashindwa, kuna nini ambacho kipo nyuma ya pazia? Kwa hivyo kaona bora aweze kuliingilia hili dili yeye mwenyewe, asimame yeye kama yeye kuweza kuhakikisha anasimama na anapigania hizi mali ziweze kubaki. Sasa hapo ndipo ambapo ni noma noma zaidi. Na imani kubwa na enjoy, lakini pia sasa hapo ujio wake ni kwamba anapokuja hapo anakuja kuwapa taarifa, lakini japokuwa atajifanya kama mnafiki kaja kusalimia, lakini hivyo, lakini mwisho wa siku atawatisha sana kinoma noma. Huyo mama ni hatari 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 balaa. Basi niseme sina ziada kwa siku ya leo, tuzungumze tu machache hayo, halafu kisha tuweze kukutana katika hatua inayofuata ambapo tutajadili mambo mengi pia hasa kiundani zaidi, tukichambua mengi kweli kweli. Kama nilivyokujuza hapa ni uchambuzi, lakini pia kule kwenye channel ya Baba Juani kule ndio movie ambapo huwa inarushwa. Niseme sina ziada, hii ni Bongo Movie Network. Asante kwa kuwa na mimi, tukutane muda na wasaa mwingine. Mke wa Mkumbi amefika rasmi nyumbani kwa Baba Karobo pamoja na Mdoli. Ikumbuke kuwa aliahidi kwamba anataka kuweza kumwangamiza kabisa Mdoli. Sasa je, amekwenda kumwangamiza? Lakini kumbuka mambo ni mengi kweli kweli. Kumbuka pia Sonia ameweza kupewa masaa 12 aweze kuhakikisha anampeleka Karobo nyumbani pale ambapo atawakuta. Lakini pia kwa upande mwingine wa Captain Madevu, Mr. Hansi pia ameweza kuokota dodo chini ya mnazi, ambapo kumbuka kwa upande wa Kizibu kwa sasa anawaza sana, hana pa kwenda na mwazo sana. Kwa hivyo Mr. Madevu inabidi aweze kumchukua na kuweza kumpeleka nyumbani. Kwa hivyo hapo ikimaanisha kwamba tayari Kizibu anakwenda kupata virusi vya ukimwi. Lakini pia swala lingine pia ambalo lipo ni la moto sana ni upande wa adhabu ambayo kwa sasa inabidi aweze kuipata huyu ambaye ni Kisoda kwa sababu kavunja sheria. Basi nikualike moja kwa moja, hii ni Bongo Movie Network na hapa tutapata nafasi ya kutazama uchambuzi kwa kina yote hayo niliyokujuza na kufahamisha hapa. Hasa nikikufahamisha ni kipi kinachokwenda kujiri, lakini pia tukizungumza kiundani zaidi kuhusiana na kile kinachojiri. Kama nilivyokujuza, hii ni Bongo Movie Network na siku zote hapa huwa tunazungumzia kuhusiana na movie, hasa tukiangazia matukio ambayo yanakuwa yanajiri, lakini pia tukijaribu kutafakari mambo mengi kwelikweli. Hapa ni uchambuzi, lakini pia movie kamili inapatikana kwenye channel ya Baba Juani ambayo ipo hapa hapa YouTube, lakini hapa Bongo Movie Network huwa unatazama uchambuzi. Basi nikualike tuanze moja kwa moja. Kama tulivyoona mwanzoni kabisa ni kwamba tulivyoishia pale, ni kweli hapo nani Karobo alifungua kabisa ile nani ile nafungua ile kufuli. Kwa hivyo hii ikimaanisha baada ya kufungua ile kufuli waliweza kudondoka chini wote. Basi baada ya hapo ni kwamba dawa zote zinakuwa zimeisha kabisa. Sasa ni wakati ambao pia baada ya kudondoka pale, basi ilibidi aweze kumfunga kamba kwa sababu kavunja masharti, yani karibu kabisa kwamba.